Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, lengo la hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Sri Lanka kuanzia tarehe 12 hadi 15 Januari 2015, miaka 6 iliyopita, kwanza kabisa ilikuwa ni kuwaimarisha ndugu zake katika imani, matumaini na mapendo kwa kuendelea kujikita katika utangazaji na ushuhuda wa amani unaofumbatwa katika ukweli, wazi, udugu wa kibinadamu na upatanisho wa kitaifa. Pili ilikuwa ni kumtangaza Mwenyeheri Joseph Vaz, mtume hodari na mwaminifu wa Sri Lanka, kuwa mtakatifu. Ndiyo maana hija hii imekuwa ni cheche za imani na matumaini kwa kanisa na watu wote wenye mapenzi mema. Sri Lanka kwa muda wa miaka mingi ilijikuta ikiogelea katika dimbwi la machafuko ya kisiasa na vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyodumu takribani miaka 26 na hatima yake ilikuwa ni hapo tarehe 18 Mei 2009. Hiki kilikuwa ni kipindi cha mateso na mahangaiko makubwa. Kumbe watu walikuwa na kiu ya haki, amani na upatanisho wa kitaifa. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko akapenda kwenda kupandikiza mbegu ya majadiliano ya kidini katika ukweli na uwazi kwa kukazia msamaha, umoja, mshikamano na upatanisho wa kitaifa ambao unafumbatwa kwa namna ya pekee katika utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kanisa nchini Sri Lanka katika hija hili lilipenda kujipambanua kwa kukazia umuhimu kwa watu wa Mungu nchini humo kujikita katika uaminifu, ukweli na haki kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, kama ambavyo Kristo Yesu mwenyewe anawataka wafuasi wake kufikiri na kutenda. Ni changamoto ya kuwa ni sauti ya wanyonge ndani ya jamii ili kujenga na kudumisha amani ya kudumu kati ya watu. Itakumbukwa kwamba Rais mstaafu Mahinda Rajapaksa ndiye aliyekuwa amemwalika rasmi Baba Mtakatifu Francisko kutembelea nchini Sri Lanka, lakini siku chache tu kabla ya kuwasili kwa Baba Mtakatifu nchini humo akashindwa kwenye uchaguzi mkuu. Baba Mtakatifu aliwashukuru watu wa Mungu nchini Sri Lanka kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha hija yake ya kitume nchini humo, lakini kwa namna pekee amani, utulivu, umoja na mshikamano wa kitaifa uliojionyesha mara baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa rasmi. Tukio hili lilionyesha ukomavu wa kisiasa na kidemokrasia nchini humo. Baba Mtakatifu katika hotuba yake alikazia umuhimu wa toba, uongofu wa ndani, udugu wa kibinadamu na upatanisho wa kweli. Lengo ni kuganga na kuponya madonda ya vita na mipasuko ya kisiasa ili kujenga na kudumisha umoja na haki jamii kwa kuheshimu na kuthamini tofauti zao msingi kama amana na urithi wa Sri Lanka. Aliwataka kutambua kwamba wote katika umoja wao wanaunda familia ya watu wa Mungu nchini Sri Lanka na kwamba tofauti zao msingi kisiwe ni kisingizio cha machafuko ya kisiasa, kidini na kitamaduni. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Paulo wa Sita alifanya hija ya kitume nchini humo kuanzia tarehe 4 hadi 5 Desemba 1970 na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akatembelea Sri Lanka kuanzia tarehe 20 hadi 21 Januari 1995. Viongozi hao wa kanisa wakati wa hija zao za kichungaji nchini Sri Lanka hawakubahatika kutembelea na kusali kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu wa Madu, kielelezo cha upatanisho, umoja na mshikamano wa kitaifa. Kumbe Baba Mtakatifu Francisko alibahatika kutembelea na kusali katika madhabahu haya yanayopendwa na waamini kutoka katika dini mbalimbali nchini Sri Lanka. Hapa ni mahali wanapojisikia kupendwa, kuthaminiwa na kuheshimiwa na wote. Katika madhabahu haya Baba Mtakatifu alitafakari kwa kina kuhusu umuhimu wa upatanisho, toba na msamaha wa kweli ili kuvuka kinzani na migawanyiko inayotokana na tofauti za kisiasa, kidini, kitamaduni na kikabila. Haya ni madhabahu ambayo mahujaji wanayatumia kukimbilia na kuambata ulinzi na tunza ya Bikira Maria, huku akimtolea furaha mateso yao, imani na matumaini yao. Ni mahali pa mwanga na faraja. Aliwataka watu wa Mungu nchini Sri Lanka kuendelea kujiaminisha kwa Bikira Maria ili aweze kuwaombea msamaha na upatanisho. Padri Joseph Vaz, mtume hodari na mwaminifu wa Sri Lanka, ataendelea kuwa ni mfano bora wa kuigwa kama chombo na shuhuda wa upendo na huruma ya upatanisho na Mwenyezi Mungu. Alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu nchini Sri Lanka bila ubaguzi wowote. Akajipambanua kwa huduma ya matendo ya huruma kiroho na kimwili, hasa katika sekta ya elimu, afya, ustawi na maendeleo ya wengi. Akasimama kidete kulinda na kutetea Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, huku akionyesha uzuri na utakatifu wa Injili kwa njia ya ushuhuda wa maisha yake. Baba Mtakatifu alikazia sana mchakato wa majadiliano ya kidini na kiekumene. Kanisa Katoliki linaheshimu na kuthamini yaliyo ya kweli na matakatifu kutoka katika dini mbalimbali. Linawahimiza wanao ili kwa busara na mapendo, kwa njia ya majadiliano ya kidini na kiekumene, waweze kutoa ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake.
Hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko ilichangia kwa kiasi kikubwa mchakato wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, tayari kujielekeza zaidi katika udugu wa kibinadamu na upatanisho wa kitaifa. Kanisa Katoliki nchini Sri Lanka lilionyesha umahiri mkubwa katika kuandaa na kutekeleza hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini humo, na kwamba Baba Mtakatifu aliridhika na mapokezi makubwa yaliyofanywa kwake, jambo ambalo liliwasha cheche za imani, matumaini na upatanisho wa kitaifa. Changamoto kubwa kwa sasa ni misimamo mikali ya kidini na kiitikadi inayopaswa kushughulikiwa barabara ili haki, amani na maridhiano yaweze kushika mkondo wake. Watu wa Mungu nchini Sri Lanka wajielekeze katika ujenzi wa utamaduni wa watu kukutana, kuheshimiana na kuthaminiana ili kuimarisha utamaduni wa udugu wa kibinadamu pamoja na kusaidiana. Hizi ni changamoto pevu, lakini penye nia pana njia, ndivyo anavyosema na kuamini Waswahili. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea kumbukizi hii ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.